Kwanza bwana, leo kibongobongo tuko na rais wa VOA Voice of Africa Sunday Mjeda LINEX. Bwana, usiku wa Jumamosi bwana, LINEX alizindua EP yake mpya ambayo ameipa jina la Tatu za Mjeda. So leo bwana tuko naye kwenye refresh, ame step in na ametuchana kwa nini ameamua kuja na EP yenye nyimbo chache hivyo. Hatujawahi kuzoea kuona EP na nyimbo tatu tu jamani, kweli. Haya LINEX, tuambie kwa nini umeamua kutoa EP yenye nyimbo chache hivyo?
Tatu za Mjeda kwangu mimi ni njia naitumia kama njia ya kupunguza mzigo ambao nakuwa niko nao ndani. Unajua mimi na record sana. Mimi ni mtu na uwezo wa kwenda studio hapo hapo nikaandika wimbo na nikapata wimbo mzuri. Kwa hiyo najikuta nakuwa na nyimbo nyingi ndani ambazo nakaa nazo bila mpango wote, kitu ambacho inakuwa sio sawa. Kwa hiyo nakumbuka idea inipa darasa. Aliniambia moja kati ya inabidi utafute idea au njia ya kuweza kuwa una lazima tuwape mashavu watu wakiwa hai. Kwa hiyo alinipa njia, akaniambia lazima utafute njia ya jinsi ya kupunguza mizigo ambayo unakuwa nao ndani, kwa sababu artist unapokuwa na nyimbo nyingi ndani unaji overconfidence, unaaminia kwamba kesho maisha yatakuwa fresh, lakini haitakiwi zikae ndani, inabidi ziende kwa watu, na ndio ninachokifanya. Kwa hiyo hapa hii ni Tatu za Mjeda tu, haimaanishi kwamba usishangae mwisho wa mwezi ukakuta nimetoa single au nikakwambia ninatoa labda My Side B ambayo huwa anafanya gospel, inakuwa ni nyimbo za gospel. Yani it's all about kuwa busy na ma project na vitu kama hivyo, ndio kitu ambacho nafanya. Hii babu ni 2023, umeelewa? Na kama unavyojua tunaishi kwenye mji ambao yani usipojiless maisha yako yanakuless. Inabidi ujiless ili maisha yasikulesi, uyalesi wewe, uyacontrol wewe, ndio uwe controller wa maisha yako, sio maisha ya kucontrol wewe. Na unaweza kucontrol vipi maisha yako? Lazima ufanye kazi kwa bidii. Tunaondoka style ile tu, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo sasa mimi nikilala nikiamka mimi naweka chuma, sina cha kupoteza.
Sawa sawa. Rekodi zinasema hii ni EP ya tatu na umekuwa ukitoa EP kila mwaka. Mwaka jana ulitoa EP licha haikuwa kwenye promotion kubwa kama hii ambayo umeifanyia uzinduzi. Though watu wanasema kwa nini usiingie kwenye mfumo wa kutoa album kama una kazi nyingi ndani?
Yeah, by the way mwaka huu nitatoa album. Nitatoa album ya ngoma 15. Kwa hiyo nitaweka album na nitaweka kwa sababu unajua sasa hivi hatufanyi pia tu kwa sababu yetu sisi. Tunafanya pia kwa sababu ya watoto wetu na familia zetu kesho. Sababu nowadays platform tunazo wenyewe. YouTube channel ni ya kwangu, platform za muziki si Boomplay wapi wapi whatever whatever ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo nikiweka muziki wangu pale means kwamba hata kesho mimi nikiwa sipo watoto wangu wanaweza kuishi kupitia ule muziki wangu. Kwa hiyo sifanyi kwa sababu yangu mimi tu.
Lakini pia bwana LINEX amewachana walimwengu mtandaoni wanaomdisi kwamba hana mashabiki wengi mkoani Dar, na ndio maana anapata show nyingi sana za nje ya mkoa wa Dar. LINEX, tuambie maneno ya walimwengu yana ukweli bwana ama ni maneno yao tu?
Hiyo sio kweli. Unajua point ndio maana hatujaweka kiingilio, hatujafanya nini? Kwa sababu point ilikuwa ni kukutana na wadau na kuwaimbia watu ambao watajitokeza na vitu kama hivyo. Mkoani siwezi kuacha kwenda, mimi siimbii watu Dar es Salaam tu. Mimi naimbia Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa sehemu yoyote nikihitajika siwezi kuacha kwenda, nitaenda.
Una show nyingi sana za nje ya mkoa.
Yeah. Na sio kila mtu anapata. Sio kila mtu anapata hizo. Na mimi sio mtu special sana, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Yeah. Kwa hiyo hizi ni less.
Anayekucheka wewe ni msanii wa mikoani, unapenda kumwambia nini?
Unanicheka vipi? Mimi naishi Dar mkoani, naenda kufanya kazi one time narudi Dar es Salaam. Unanicheka unachapaa? Au ushawahi kuniona nimekuja kwako kukuomba kitu? Au unakaa kwako? Nakula kwako? Alafu mimi nishavuka huko kwenye kusikiliza mtu akinisema vibaya akifanya nini huko, mimi nishatoka. Tunasemwa kila siku na dunia mpaka leo tuanze kumind mtu amekaa kwenye kijiwe hana hata mchongo wote, kukutana na kazi hana kibarua, anakaa na kusema vibaya mtu kama una mind wa nini? I'm a Christian, unamsamehe na unamwombea Mungu kama ana njaa mtoe kwenye njaa apate riziki, maisha yaende.
Sawa, moja ya kitu ambacho nilisema tutakutana tutaongea ni kukukusifia tu kwenye video yako mpya, bonge moja la chupa, visuti fulani hivi, licha ya kuna watu wanakutagi wanasema haujawahi kupatia kwenye suti. Mimi nawaambia msiangalie suti alizozivaa LINEX, angalieni ngoma
Na wakitaka waje waniue, kama mimi ni uwawe. Nawashukuru, big shout to Wasafi TV, Wasafi FM. Mmepoteza time yenu, mmeacha vitu vyenu vyote, mmekuja leo kwenye TZM2 night au vipi bwana? Nawashukuru sana sana sana, kuanzia uongozi, watangazaji, producers, directors, and everyone there, DJs. Big shout to my main man DJ YLB. He's here au vipi bwana?
Huyo ni Montana, Montana Sportswear Kariakoo pale, una shine, unapendeza. Esma Dangote, Esma Dangote, Sinza Afrika sana. Vitambaa vinapatikana pale, ni mwezi wa kujistil. Dress code ni kutoka kwa Daiso Stores, Sinza Bamaga, opposite na chuo cha ustawi pale.